Kwa nini nazungumza hivyo? Kwa sababu kama mtu sio mwamini bado hajarudishiwa haki zake. Lakini mtu akishakuwa mwamini tayari anakuwa anarudishiwa haki zake, si ndio? Wote hapa tunasali, si ndio? Sasa nazungumza na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukishaanza kusali, maana yake Mungu arudishe kila kitu kilichokuwa kimeingiwa na nani? Na shetani. Arudishe kila kitu ambacho adui alikiiba kwako. Ndio maana ya kusali, si ndio? Kwa hiyo kama mtu atasali alafu bado anarogwa, bado Mungu hajarudisha, si ndio? Au tunasema uongo? Uongo kweli? Uongo kweli? Kama mtu atamwabudu Mungu alafu bado akazidi kupigwa mapigo na maadui, bado yule mtu connection yake na Mungu haiko sawa. Si unaelewa hapo? Kwa nini? Kwa sababu mtu anapoamua kumfuata Mungu, Mungu anamkamilisha. Anamkamilishaje? Anamtengeneza. Adamu, Mungu alipomuumba Adamu alimkamilisha, na ndio maana hata wanyama alimletea, alafu alipomletea akamwambia awaite majina hiyo hiyo. Na bado Mungu uone kwamba alipotutengeneza Mungu alitukamilisha, ndio maana alimwambia Adamu atawale hivi vitu vyote. Huwezi ukamuinua mtu kama mtawala alafu unaona akili zake haziko sawa, si ndio? Bwana Yesu asifiwe sana. Hata wewe mama pale nyumbani ukiwa unataka kutoka, utaangalia katoto ambako akili zake ziko sawa, si ndio? Hata kama ni kadogo, lakini unaona hii akili yake iko vizuri, si ndio? Utakwambia msimamie wadogo zenu, si ndio? Kwa Mungu akamuumba Adamu, alafu akamwambia atawale kila kilichoko chini. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kazi ya adui alikuwa kuiba hiyo mamlaka. Unajua kutawala ni mamlaka. Usipokuwa na mamlaka unatawaliwa, ndivyo hivyo. Usipokuwa na mamlaka unafanya nini? Unatawaliwa. Na mtu asipokuwa na mamlaka hawezi kumshinda shetani. Kwa nini? Kwa sababu mamlaka haipo. Mamlaka ndio inamfanya mtu atawale. Hakuna mtawala bila mamlaka, haipo. Mtu asipokuwa na mamlaka atatawaliwa, akubali akatae. Sasa mimi leo nipo kwa ajili ya kukupa mamlaka ili kusudi ndoto mbaya unazoziota uache kuziota katika jina la Yesu. Haleluya! Usipokuwa na mamlaka huwezi kutawala. Ndio maana pakaandikwa kwamba kuna paa moja nimeliona chini ya jua, watu hao ambao wamepewa neema na Mungu wanafungua bidhaa zao, biashara zao, lakini kuna roho za chuma zinasumbua. Wanapata fedha kwa wanapitiliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu ambao nimeona wanasali bado wanamwabudu Mungu, lakini matumbo yao yamefungwa.
Amina.
Kuna bali ile ilifanya nini? Anakula mgeni. Unaposikia mgeni maana yake ni adui. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaposikia mgeni maana yake ni shetani. Unaposikia mgeni maana yake ni mapepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati wao unahangaika, kumbe yuko aliyekuchukulia nyota yako, yeye anafurahi, nasema huyo ni mgeni. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya tena. Kuna watu wanaishi maisha sio ya kwao, nakwambia kweli.
Amina.
Kuna watu wanaishi maisha sio ya kwao.
Amina.
Sio ya kwao. Umepewa maisha ya mjanja aliyekuwahi.
Amina.
Wakati wewe ulimkabidhi Mungu ukasema mimi maisha yangu ni Yesu tu, kumbe una mamlaka. Yesu akakaa kando, ukaenda Yesu tu, ukapitilizishwa.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mamlaka, ukiwa na mamlaka unaweza kutawala. Ukiwa na mamlaka unaweza kuendesha hata kama ni biashara, hata kama ni kampuni yako. Ukiwa na mamlaka hata heshima inakuwepo kwako. Lakini kama una mamlaka hakuna chochote.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wengi wamepungukiwa mamlaka ya kumiliki na mamlaka. Unaposikia neno mamlaka maana yake ni nguvu. Sio kwa maana mtu leo ni tajiri anakuambia kwamba ni kwamba alikuwa mjanja sana, hapana. Kwa sababu kama ni mjanja huko wamo wengi wa master plan. Ni wataalamu wa kupangilia, lakini anapangilia mambo yake, ushangaa kuna unapita kama ukuta na wote mambo yake yote yanavurugika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe kinachoweza kumsogeza mtu, kumtoa mahala, kumpeleka mahala fulani ni mamlaka. Na hiyo ndio tunataka ibadilishe historia ya maisha yetu. Uongo kweli? Na hiyo ndio tunataka itumiwe katika jina la Yesu. Haleluya! Mshike mkono jirani yako mwambie ninahitaji mamlaka ili ibadilishe historia. Haleluya! Ukiwa huna mamlaka utabaki kuangalia wenzako, utabaki kusindikiza tu. Unashangaa rafiki zako mmeanza nao wote, mmehangaika nao, lakini wao wanamiliki magari alafu wewe uko na baskeli.
Amina.
Matokeo yake sasa unaanza tu kuwachukia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Mnapanga nyumba moja wote, mwaka ule ule uliingia wewe na wengine waliingia, lakini wenzako wanatoka wanajenga, wewe upo tu unasali. Hii na mama fulani anaenda kujenga, mama fulani anaenda kwake, mama fulani wewe. Nataka nikupe mamlaka leo katika jina la Yesu. Haleluya! Mabinti mmekuwa wengi. Shangaa tu wenzako wameolewa, mpaka na kale kadogo ambako ulikuwa unategemea, mpaka na kaji.